Sisi ndugu wa Haji Sunday Manara katushika mkono katika makampuni makubwa zaidi ya kwamba nakwambia kweli, kuna baadhi ya makampuni na mashirika makubwa, huyu alisema huyu mpeni, wapeni riziki. Hadi leo tunakula riziki kwa mdomo wake, lakini angekuwa na roho mbaya angesema hawa wasipewe riziki, sio kwa riziki. Leo tunavimba mjini kwa sababu huyu alisema hapana, huyu anajitafuta, mpeni riziki, tumepewa riziki. Kwa hiyo sisi ni ndugu wa huyu. Ndio maana unaona kuna muda mtu akimvuruga Haji naumia, lakini nafanyeje? Lakini ndio naye kayataka mwenyewe, alishakuwa ni kubwa, watu wanaparamia kupita.
Eh?
Mimi nikushukuru Haji Sunday Manara.
Karibu. Unaenda lini? Ivory Coast.
Ni siwezi kuacha shughuli yangu.
Kwa hiyo unaenda lini?
Naenda kuishi ndio.
Ala.
Karibu kwenye uchambuzi wa magazeti siku ya leo Jumanne, nami DC Mwijaku au mmiliki halali wa ghorofa la bilioni 1.3. Gazeti la Habari Leo linasema vigogo wasifu uteuzi wa Dr. Nchimbi. Kwa nini Dr. Nchimbi ndio nguli wa siasa Tanzania, miongoni mwa vijana au wazee wanaotuwakilisha vizuri katika siasa? Basi Dr. Nchimbi huwezi kumzungumza vibaya, hasa sisi tuliosoma Mzumbe University tunajua wakati ule namna gani siasa ilivyokuwa ina hemewa hemewa, na yeye alivyotuliza vuguvugu la siasa ndani ya nchi ya Tanzania. Gazeti la Uhuru linasema Nchimbi amrithi Chongolo. Wengi mnajua kilichomtoa Chongolo CCM kwenye nafasi yake, lakini wanasema Nchimbi amrithi Chongolo. Amemrithi kwenye nini? Katika utendaji wa kazi na si vitu vingine kama vile mnavyodhania nyinyi. Maanake watu mtaongeza maneno, ataenda kurithi kila kitu. Hapana, Nchimbi atakwenda kurithi vile vizuri ambavyo vinatakiwa kufanywa na kusimamiwa na Chama cha Mapinduzi. Lakini mkononi kwangu nina gazeti lingine. Hili ni gazeti la Kiingereza, linasema it's Nchimbi again. He becomes CCM's 11th Secretary General. CCM commands Samia Mwinyi. Ni Nchimbi tena kwenye nini? Kwenye nafasi nzuri, na ukizingatia tunaelekea kwenye uchaguzi, Nchimbi anatufaa vizuri, maanake kuna zile choko choko ndani ya CCM na nje ya CCM, atajua kuzikanyaga na kuziweka vizuri. Endelea kukaa na mimi DC Mwijaku, tajiri anamiliki gorofa. Kumbe nimegundua nataka nikuache na kibwagizo hichi. Kumbe leo nimegundua ukilala kwenye gorofa na mvua ikanyesha, huwezi jua kama mvua imenyesha mpaka uone Azam au DStv na Stark, ndio utajua mvua inanyesha. Hiyo nimejua hivi karibuni. Na wewe niambie, ulikuwa wajua hilo? Kuwa mvua ikinyesha ukiishi kwenye gorofa huwezi jua kama mvua yanyesha, ila ukiishi kwenye nyumba ya chini utajua mvua inanyesha, kwa sababu makelele ya bati na makelele ya mvua yanakuwa yanaendana na kichwa chako. Lakini ukilala ndani ya gorofani huwezi jua hilo. Nimejua jana tarehe 10 na ngapi ya mwezi Januari ndio nimejua, toka nimezaliwa mwaka 1970. Chukua hiyo kama changamoto kwako ya maisha. Mpaka wakati mwingine, naitwa DC Mwijaku, mmiliki wa gorofa. Hai.